Wananchi wote tujue ya kwamba maendeleo yanaanzia kwenye ngazi ya mtaa na kijiji, na namna pekee ya kushiriki maendeleo ni kutimiza wajibu wetu wa msingi wa kujiandikisha ili tuweze kuwachagua viongozi tunaowataka kwa ajili ya maendeleo yetu. Na sasa tuchukue nafasi hii ya kuhakikisha kila mtu amemuhimiza mwenzake kwenda kujiandikisha. Hata vijana wenye miaka hii 18 mpaka 25, serikali za mitaa kushiriki uchaguzi sio ushamba, ndio ujanja wenyewe wa kwanza kujua muundo wa serikali yako inavyofanya nini, inavyokuwa. Natamani sana uchaguzi wa serikali za mitaa utuondolee na utukomeshee viongozi wote wababaishaji wanaoshindwa kusimamia maendeleo yetu katika ngazi ya kijiji na mtaa wetu. Kwa tunahitaji tuwe na viongozi wazuri ili tuunganishe nguvu ya pamoja tulete maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anayataka tuyapate. Mama yule ni mwema mno. Yaani mimi nawaambia siku zote kama kuna mkorogo ni sisi wasaidizi wake. Lakini mama yule anatamani kumuona kila mtu ana furaha. Anatamani kumuona kila mtu anafanya kazi yake anafanikiwa. Anatamani kumuona kila mtu amepiga hatua ya kile ambacho anatamani kukipata. Na ndio maana tarehe 11 akaongoza mwenyewe kwenda kufanya nini? Kujiandikisha. Leo nimewaambia hapa, kumuunga mkono rais ni kutimiza wajibu wako. Tunaelewa vizuri? Ukitimiza wajibu unakuwa umemuunga mkono, lakini kimsingi ni wajibu wako ili upate haki yako ya msingi ya kufanya nini? Ya kupiga kura. Kwa hiyo nawaombeni. Hapa kuna watu hawajajiandikisha nikiangalia hivi. Nikiangalia hivi naona tu Roho Mungu ananiambia bado kuna watu hapa. Sasa tukubaliane, twendeni tukajiandikishe, si ndio? Twendeni tukajiandikishe. Na mimi natamani Arusha hii tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani nchi nzima wajue kumbe Arusha wajanja. Yaani uchaguzi wa mitaa, serikali ya mtaa uwe kama uchaguzi wa taifa vile. Na hao wenye vyama vya siasa wamenyane kweli. Na mimi nimewaambia chama changu mimi, tuleteeni wagombea wazuri, wagombea waadilifu, wagombea wana uchungu na maendeleo ya wananchi, sio wagombea ili mradi wakae kwenye viti watumie vyeo vyao kukandamiza watu. La hasha, hatuwataki. Kwa hiyo naamini pia na vyama vingine vitahakikisha vinaleta wagombea, alafu wananchi mnafanya maamuzi ya kuchagua viongozi mnaowataka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.